Mimi kwa majina naitwa Muhemsi Mwakihwelo. Ni mwanajamii kati ya watu wa jamii ya Rastafari, lakini ukiacha kuwa mwanajamii ni mwanajumuiya, kwa sababu katika jamii ya Rastafari zipo jumuiya. Zipo jumuiya rasmi kwa maana ya zilizosajiliwa, zipo jumuiya ambazo kama umoja watu wamejiunda hazijasajiliwa pahala popote. Kwa mimi ni mwanajamii katika jamii ya Rasta, lakini pia ni mwanajumuiya wa taasisi ya Kirastafari ambayo inaitwa Rastafari United Front. Ni taasisi ya kimataifa kwa maana kwamba ipo zaidi ya nchi moja. Makao yake makuu yako nchini Afrika Kusini, lakini ipo katika nchi 15 Afrika, Latin America, lakini pia na Caribbean. Unaona, kwa Afrika Mashariki, Tanzania ndio makao makuu ya Rastafari United Front. Lengo lake kubwa hasa ni kulinda na kutetea haki na hadhi ya watu wa jamii ya Rastafari katika eneo inalofanya kazi. Neno Rastafari ni jina, kabla kujadili imani, ni jina, na ni jina la mtu, na si neno moja, ni maneno mawili hapo, neno ras na neno tafari. Sasa neno Rastafari kwa muktadha wa leo tunaweza kusema ni jina linalotumika kuwanasibisha watu wenye kufuata utaratibu wa maisha ya Kirastafari. Lakini kama ni jina na ni la mtu, huyo mtu ni nani? Ni muhimu sana kujua. Huyo mtu anaitwa Tafari Makonnen, lakini Rasi ni cheo chake. Rasi ni neno la lugha ya Kiamhara, lugha ya Amhara, lugha rasmi ya Ethiopia, lenye maana ya neno kama leo nikisema mkuu ama jemedari, ni kama cheo katika medani za kijeshi. Unaona, kuna lieutenant, kuna general, ama watu wengine wanaitana makamanda hapa. Ni title. Kwa huyu mtu anaitwa Ras Tafari Makonnen, Rasi kikiwa ni cheo chake. Sasa hili ni jina alilokuwa akilitumia Mfalme Haile Selassie, mtawala wa milki ya Ethiopia, kabla hajatawazwa kuwa mfalme wa Ethiopia Novemba 2 mwaka 1930. Sasa kwa nini watu wajinasibishe nalo? Na kwa sababu mambo haya yaliibuka katika visiwa vya Caribbean, hususan Jamaica, ni muhimu pia kuzingatia maeneo hayo yote, mahusiano ya jamii za watu, tawala za wakati huo na watu wengine. Jamaica kwa wakati huo ilikuwa ni kisiwa kinachotawaliwa na dola la Uingereza. Afrika karibia yote ilikuwa chini ya tawala za mabeberu wa Ulaya, with exception of Ethiopia na Liberia ambayo kimsingi ilikuwa ni kama koloni la Wamarekani. Kwa hiyo sasa watu hawa wa Jamaica wamekuwa wakiwa kwenye mapambano kwa miaka zaidi ya 400 toka wakati mtu wa kwanza anachukuliwa kama mtumwa katika pwani ya Afrika Magharibi. Kwa kipindi hicho chote kuna mapambano yanaendelea. Lakini sasa mwishoni mwa karne ya 19, mwaka 1887 alizaliwa mtu ambaye leo tunamfahamu kama Marcus Garvey, maarufu kwa kuanzisha organization inaitwa Universal Improvement Negro Association. Lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimika sana katika fikra za umajumua wa Afrika. Sasa wakati Marcus Garvey akiwa kwenye shughuli zake za mapambano, mwaka 1914 akirudi kutoka Uingereza kwenda nyumbani kwao Jamaica, wakati amefika eneo la Panama, hapa Afrika pale Misri kuna kitu kinaitwa mfereji wa Suez, ambao ulikuwa ni ardhi lakini imepasuliwa pale ili kupitisha meli na nini, biashara zifanyike pale, si ndio? Basi kule bara la Amerika Kusini na bara la Amerika Kaskazini linatenganishwa na mfereji kama wa Suez, wenyewe unaitwa mfereji wa Canal. Panama, mfereji wa Panama, Panama Canal. Sasa wakati Marcus Garvey anapita pale, wakati huo mfereji ule unajengwa. Watu wanaofanya kazi pale za kuvuja jasho ni watu weusi, si ndio? Ndio wanaoumia, ndio wanaotumwa, ndio wanaofanya hizo vitu vyote hivyo, post labor, kazi za lazima, ni watu weusi. Lakini meli na biashara zinazopita pale ni wazungu. Sawa. Kwa hiyo Marcus Garvey akihutubia watu waliokuwepo eneo hilo, aliuliza maswali ambayo ndio msingi hasa unaopelekea miaka ya baadaye Rastafarian au Urastafari kuzaliwa. Aliulizwa, yuko wapi Mungu wa watu weusi? Yuko wapi mfalme wa watu weusi? Akiwaambia watu weusi sasa. Akawaambia baada ya kuuliza maswali hayo mawili akasema, nyinyi watu weusi, nyinyi wa Afrika, tizameni mashariki.
ambapo huko mfalme atatawazwa, naye huyo atakuwa ndiyo mfalme wenu, na kwa kupitia huyo mtamjua Mungu wenu. Kwa hiyo ni story ya Marcus Garvey. Hii ni mwaka 1914 kabla hajaunda UNIA. Kwa sababu alirudi Jamaica yeye na mke wake, sio Amy, yule mke wake wa kwanza, namsahau jina, ndio walianzisha UNIA. Lakini baadaye sasa Novemba 2 mwaka 1930 Haile Selassie, Rastafari Makoneni alitawazwa kuwa mfalme wa milki ya Ethiopia. Sasa kuna mtu anaitwa Leonard Howell. Leonard Howell yeye alikuwa ni mfuasi wa Marcus Garvey kwa UNIA wakati huo, alikuwa ni baharia akizunguka sehemu nyingi mpaka Afrika Kusini amefika wakati huo. Sasa baada ya kupata misukosuko akafukuzwa Marekani kurudi Jamaica mwaka 1933. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunadi kwamba yaliyozungumzwa na Marcus Garvey mwaka 1914 yametimia baada ya Haile Selassie kutawazwa kuwa mfalme wa Ethiopia. Kwa aliposema yuko wapi mfalme wa watu weusi, nyinyi jibuni ni Haile Selassie. Maana jibu lake ni Haile Selassie. Iko wapi nchi yenu? Ni Afrika, kwa sababu mashariki ya Caribbean obvious ni Afrika. Kwa kwanza hapo sasa, huyu ndio mtu anaanza kwamba hule aliozungumza Marcus Garvey ulikuwa ni unabii. Kwa ndio mwanzo wa vuguvugu la Rastafari kutokea. Kwa Leonard Howell ndio mtu anayetajwa kuwa the first of the Rasta, mtu wa mwanzo kati ya Rasta. Ndio alianza kunadi habari ya Haile Selassie kwamba ni mteule wa Mungu na kupitia watu weusi utamuona Mungu. Umeona? Kwa hiyo aanza kupata misukosuko kwa sababu Marekani nini, Jamaica huko ilikuwa ni koloni la Uingereza. Sawa? Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya hizo harakati zake kupinga kwamba mfalme wenu nyinyi sio mfalme wa Uingereza, ni Haile Selassie. Mungu wenu sio anayehubiriwa katika nyumba za ibada huko za dini fulani. Inafahamika dini hiyo ya Jamaica wakati huo. Kwa hapo ndipo ikapelekea mpaka kufikia mwaka 1940, kwa sababu hapo katikati alipata misukosuko. Na misukosuko wakati huo, kumbuka, ilikuwa ni wakati wa vita baridi. Ni muhimu sana kuangalia context. Kwa maana mtu yeyote anayepinga katika miliki za Uingereza na Marekani, tusi lake ilikuwa ni moja tu, ni mcommunist. Kwa hivyo mwaka 1940 ndio hapo eneo hili la Pinnacle Leonard Howell akalianzisha ikiwa kama jamii ya mwanzo kabisa ya watu wanaonadi kuwa wao ni Rasta, Haile Selassie ni mteule wa Mungu ama ni ujio wa pili wa Yesu Kristo kama inavyozungumza katika Biblia kwamba atarudi kwa ujio wa mara ya pili. Kwa hiyo wakawa wanafanya shughuli zao kubwa sana ikiwa kilimo, ikiwemo na mmea mashuhuri sana unaoitwa cannabis sativa. Unaona, ndio ilikuwa biashara yao kuu na kilimo na kila kitu. Sasa wakawa wanaendelea kupata uvamizi mara kadhaa wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamaica. Kwa wakaendelea kupata misukosuko, wanavamiwa, wanarudi, wanavamiwa, wanarudi, mpaka mara ya mwisho kabisa ile eneo lilivurugwa na kubomolewa mwaka 1958. Umeona? Sasa kipindi hicho ndio unajua kunaelekea mapinduzi ya Cuba na Jamaica ni karibu kabisa na Cuba. Hasa wakati haya yanaendelea hayo huko Pinnacle, huko maeneo mengine kama Kingston, kwa sababu Pinnacle sio Kingston, Kingston ni mji mkuu, ni karibu na ile, sio huko. Watu wanazidi kuconvert kuwa Rasta. Kwa vurugu zikaanza. Kuna sasa vurugu, sio vurugu, yani vurugu za vyombo vya ulinzi na usalama dhidi ya watu Rasta. Wengi wao wakituhumiwa kwamba ni wakomunisti. Wanachokinadi ni uhaini dhidi ya malkia wa Uingereza. Unaona? Kwa mfano kusema tu kwamba mfalme wa Uingereza sio mfalme wetu, maana yake huu ni uhaini katika feudal country, katika kingdom. Maana yake hata wimbo wa taifa wa Uingereza Union Jack, nyinyi mna mfano wa Waswahili hapa Tanzania tunasema Mungu ibariki Afrika, si Mungu ibariki Tanzania. Kule Mungu mbariki malkia kama atawala. Kwa hiyo vitu kama, kwa hiyo kusema tu sio malkia maana yake unataka kumdethrone. Kwa hiyo ilikuwa ni shida, na mwaka 59 akaanza kutokea matukio ambayo ni hatari sana kwa watu wa jamii ya Rasta, kwa sababu yupo kuhani mmoja wa Kirastafari alikamatwa mwaka 59 anaitwa Cassius Henry, lakini mwaka 60 familia yake yote ikakamatwa na wenzake wakanyongwa kabisa. Unaona, mpaka mwaka 62 Jamaica inapata uhuru, lakini wale watu kama unavyofahamu, kupata uhuru hakumaanishi ni uhuru wa watu. Ile dola linakuwa na urithi wa dola ile ya koloni. Mwaka 63 yalitokea mauaji makubwa kabisa ya watu wa jamii ya Rasta katika eneo linaloitwa Montego Bay kule Jamaica. Maarufu eneo Montego Bay, eneo linaloitwa Coral Garden Incidents, ambapo watu Rasta wengi sana walikuwa wanakamatwa, wanauawa, wananyolewa nywele kwa lazima na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii ni short story ambayo kuhusu Rasta na kuhusu vuguvugu la Rasta, lakini kiimani ni mwelekeo huo wa Afrika kama kitovu cha kuidraw out, kuiona imani yetu, kumtizama Mungu wetu. Kwa hiyo Haile Selassie ndio ngao yetu, ndio nguzo yetu. Msingi wake hasa unasimama katika falsafa inayoitwa kwa Kiswahili tunaita mimi na mimi. Katika Rasta, imani ya Rasta, hakuna wewe, hakuna yule, hakuna wale. Yaani wewe ninakuita mimi. Kwa hiyo ninavyosema hapa ninasema mimi na mimi. Hakuna wewe, kuna mimi. Kama vitu kama Ubuntu inayopatikana hasa huko Southern Africa na vile kwamba mimi nipo kwa sababu wewe upo. Humanity is the center of humanity itself. Kwa hiyo huo ndio msingi wake. Kwa hiyo hivi vitu vyote unaona watu wanasalimiana Rasta, salamu yao amani na upendo, si nini, msingi wake unatoka katika falsafa hiyo. Na Rasta wanayo katika eneo la kiimani, kwa sababu Rasta ni mfumo wa maisha. Kuna maeneo kama nimekuambia kwenye maeneo ya Rasta kulikuwa kuna shughuli za kiuchumi, lakini katika eneo la kiimani pia wanazo, wanafanya ibada zao. Wengi kati ya Rasta wanafanya ibada siku ya Jumamosi, wana observe kitu kinaitwa Sabato kama Wayahudi wanavyofanya. Na hii ni ushawishi kutokana na kwamba Jamaica it was a Christian country. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi hata ya kwamba hata Ukristo unaopatikana Jamaica ni wa Waingereza, sio kwa kadiri ya Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo wakaanza kuobserve Sabato na nini. Kwa hiyo wanafanya Sabato. Katika Sabato vitu vimefanyika katika Sabato, cha kwanza kinaitwa masifu, praises, kusifu ukuu wa Mungu, kuimba na kupiga ngoma, hizo zote zinaitwa Isis. Sasa hii inaitwa chanting, kufanya chanting, unafahamu kufanya chanting Kiingereza kizuri mimi sifahamu. Kwa vitu kama hivyo, mojawapo inafanyika ni masifu. Kingine kinafanyika ni reasoning. Reasoning ama tafakuri. Sio tafakuri, mjadala. Sasa hii ni tofauti katika maeneo mengi sana ya kiimani, kwa maana ya kwamba leo ukienda katika maeneo mengine ya kiimani kuna mtu anaitwa labda yule kiongozi pale, yeye ndio anawapeni nyinyi neno, nyinyi kazi yenu ni kumsikiliza maoni yake. Katika Rasta ni tofauti. Katika Rasta pamoja na mambo yote mnakaa nyinyi, hata kuhani akiwepo, kuhani kazi yake kuongoza ibada, si kuwahubiria watu. Nyinyi na yeye mnajadili, inaitwa reasoning. Why are we reasoning? Because we are reasonable people. So if we are reasonable people, we have to reason one another, to overstand one another. So to understand one another, to overstand, because kila mtu anayo experience ya kushare. Hata katika mambo ya kiimani, tukikupa ukuhani, si kwamba wewe unaelewa vyote na sisi hatujui chochote. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Lakini kitu kingine, ukiacha mjadala, ni tafakuri, meditation. Sasa hiyo ndio kuna mambo mengi yanafanyika hapo. Silence, kuna mambo ya ambao wanafanya matumizi ya huo mmea wa cannabis sativa ambao kwa rasa hakuna kitu kingine isipokuwa unatambulika kama dawa, wanafanya na sio shuruti. Kwa hizo ni vitu ambavyo vinafanyika. Nje ya hapo ni shughuli zingine za kijamii kwa msingi ule ule wa mimi na mimi, ambao unakutaka kwamba kwa kadiri utakavyoishi utapaswa kutoa, si ndio, na kusamehe na kufanya mema kwa kadiri utakavyoweza. Kwa hiyo unasema as long as you live you will give and forgive and do good as much as you can. Hiyo ndio msingi. Kwa hiyo hiyo ndio masisitiziano. Lakini Rasta pia ni binadamu. Kwa hiyo unaweza usiyaone hayo kwangu mimi, lakini hayo ndio masisitiziano katika jamii ya Rasta kwa namna wanavyokwenda. Utaratibu wa maisha ya mtu Rasta katika Tanzania, hatuna, kwanza nikiri, hatuna sensa ya jumla, kwa sababu mimi naweza nikazungumzia takwimu ya shirika la RUF. Sasa hii shirika la RUF ni NGO chini ya sheria ya NGO ya mwaka 2002. Ni kitu kama NGO yote, tunatofautiana tu malengo ya NGO. Kwa hiyo ni rahisi kupata takwimu, lakini watu wa utaratibu wa maisha ya Rastafari hakujafanyika sensa, lakini angalau kwa hakika katika kila mkoa kuna hiyo mnyororo wa watu ambao wanafahamiana, wako connected, kwamba nikisema leo mimi ninakwenda Mwanza hapa, nina uhakika mimi Mwanza kuna watu wa jamii ya Rastafari wanaofanya shughuli zao ikiwemo na masuala ya kiimani, wanakutana kadha kadha, hata kama hawakutani, lakini wapo wanaojitanabaisha. Sasa hiyo ni karibia mikoa yote ya Tanzania wapo. Siwezi kushuka katika kila wilaya, lakini angalau mikoa yote tunayo hakika, bara na visiwani wapo watu ambao na hawa sasa ni wako katika yale makundi niliyoyataja mwanzo, katika jumuiya. Wanaweza kawa hawako katika jumuiya yote iliyosajiliwa au haijasajiliwa, wanaweza wakawa katika jumuiya iliyosajiliwa, wanaweza wakawa hawako katika, wako katika jumuiya ila haijasajiliwa. Kwa tupo watu wa jamii ya Rastafari kila mkoa wa Tanzania, na watu wanaendelea na shughuli hizo Za maisha ya Kirastafari kama ambavyo. Na kwa Tanzania angalau unaweza ukasema miaka ya 70 mwishoni ndiyo mambo haya yalianza kuota mizizi sana kuhusiana na utaratibu wa maisha ya Kirastafari. Na katika vitu vilivyosaidia sana kukuza ufahamu na watu kuyaelekea maisha hayo, pamoja na vitu vingine, kikubwa kinachoongoza kushinda vyote ni muziki wa reggae na mapambano ya umajumui wa Afrika. Hivi ni vitu viwili ambavyo vilikuwa na nguvu kufanikisha hayo maisha ya Kirastafari kuingia hapa. Na kuna connection hata ya mapambano yalikuwa yanafanyika kusini mwa Afrika, Tanzania ikiwa nchi ya kiongozi wa mstari wa mbele, na mapambano ya Kirastafari katika Tanzania. Hawa watu kwa mfano wa ANC walikuwa na kambi, lakini walikuwa na vituo vyao vya kazi. Ukienda kaskazini, mfano mkoa wa Kilimanjaro, utakuta katika vituo vyao vya kazi ndio maeneo ya mwanzo ambapo watu wa Rastafari walikuwa wanakutana na wenzao wa nchi zingine za Afrika Kusini na wapi wale wenyeji, wakijadili habari ya ukombozi wa Waafrika kwa wakati huo. Kwa kuna muunganiko kati ya habari ya umajumui wa Kiafrika na kukua kwa vuguvugu la Rastafari katika nchi ya Tanzania na reggae music, muziki wa kiukombozi wa wakati huo, Bob Marley, Peter Tosh, Dennis Brown na kizazi hiko kikichagiza zaidi kwamba ni wakati wa Afrika kuinuka, Rasta ni njia, lakini wakiheshimu jamii zingine za kimapambano, hata si jamii ya Rastafari. Kwa muktadha wa Tanzania angalau ni hivyo. Na sasa tuna vizazi kadhaa sasa, kwa sababu unaona sasa si hao tu wa mwanzo, hao wa mwanzo sasa wana wajukuu wako katika taasisi za elimu na taasisi zingine za ajira, uweza kujiajiri. Kwa hiyo tuna hizo generation zisizopungua 4-5 za toka vuguvugu lianze kwa hapa Tanzania. Kwa maoni yangu mimi, changamoto kubwa ni kwamba jamii yoyote inayo mawazo tawala ama fikra tawala. Sasa fikra tawala huwa ni matokeo ya maoni ya wenye nguvu. Sawa, sasa ukishakuwa hauendi sambamba na maoni hayo, lazima utakabiliana na changamoto. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo naitizama katika kifalsafa zaidi. Kwa hiyo ukiacha hilo la kwamba tunayo mawazo ya tabaka tawala ya jumla, lakini kuna maeneo kama matatu hivi ambayo ningeona ni muhimu sana kuyazungumzia. La kwanza ni unyanyapaa. Lakini unyanyapaa wenyewe si unyanyapaa halisi, ni unyanyapaa nyakati za maslahi. Sawa? Watu rasta katika maeneo yetu tunakoishi, mimi ninakoishi mtaani kwangu, mi sina shida ya majirani na majirani zangu kwamba wananitizama katika mtizamo, hapana. Kote hiyo sina. Lakini nitakapokwenda tu kwenye tangazo la ajira, nitakapokwenda tu shuleni kumpeleka mwanangu, nitakapokwenda tu hospitalini, ndipo hapo nitakuwa raia wa daraja la pili au sio raia kabisa. Sasa unaweza ukaona kwamba fikra tawala zinasema kwamba mtu anapaswa awe wa imani fulani. Kwa Tanzania hapa tuwe wa kweli, asipokuwa Mkristo awe Muislamu. Wanapojaza fomu ukisema mimi si Mkristo, sio Muislamu, kwa hiyo wewe mpagani. Kana kwamba wapagani wale ndio watu ambao waovu kushinda watu wote. Lakini tuna watu milioni 50 na uhakika watu milioni 40 hapa au 50 au 45 ni Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo maovu yote hayo ukienda kwa namba huenda yanatoka kwa Waislamu na Wakristo. Natolea mfano, si mkondemu mtu. Lakini linapokuja swala hilo sasa inajengeka ile dhana kwamba nyinyi hamfiti kwenye vigezo vinavyomfanya mtu awe mtu, kwa sababu mtu awe mtu ni lazima awe amenyoa katika namna hii hapa, amechonga nywele katika namna hii hapa, amevaa hiyo. Pamoja na hayo yote awe ni muumini wa dini fulani fulani, ataaminika. Sasa hiyo haisemwi wazi. Haisemwi wazi kwa sababu gani? Hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mabadiliko yake yote na wengine wanasema mapungufu yake yote na matoleo mbalimbali, inatambua uhuru wa kuabudu. Katika ibara ya 19 nadhani na vifungu vyake, mimi si mtaalamu wa mambo ya sheria, inazungumza habari hiyo. Kwa wanajua kwamba wewe una uhuru wa kikatiba kuwa ulivyo kiimani, hata utaratibu, kwa sababu hata mambo ya shutuma nyingi za mambo, hakuna sehemu ambapo kuna kiwango cha nywele cha Mtanzania kinatakiwa kiwe, hakuna. Lakini hiyo sasa, hali hiyo ndio ni kwamba sasa hapa kuna maslahi hapa, wakija watu watatu, tutamwacha huyu wakati huyu bwana he is our fellow Christian, he is our fellow Muslim. Haisemwi, lakini ndio ipo inajimanifest katika namna. Kwa hiyo hiyo la unyanyapaa.
Kwa utakuta sisi wengine tumepita katika wakati mimi nasoma shule ni kwa of course si vizuri sana kuzungumza maisha yangu binafsi katika hili, lakini na mimi pia nimepitia sawa na watu wengi wanavyopitia. Mimi wakati nasoma chuo, mara ya mwisho kuingia maktaba ni wakati wiki ya kwanza nilipoingia chuo, na niliacha kwa sababu nilipokuwa nikiingia mimi ninapotoka nakaguliwa kwa ziada kushinda watu wengine. Mtu anakusearch kitabu lakini atakuingiza mikono huku atafanya kwa sababu tu katika kichwa chake yeye haamini kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa muungwana ama vitu kama hivyo. Naamini nilisoma katika chuo cha kidini, dini fulani. Unaona, kwa kulikuwa kuna shida sana hiyo. Kwa kuna huo unyanyapaa. Leo mtu rasta akienda hospitali pale, sisemi rasta hawatibiwi, si kweli. Lakini unaweza ukasema unaenda unaugua kidole kinakuuma, lakini mtu anakuambia tukunyoe nywele kwanza, unajua kana kwamba anataka kupiga x-ray ya kichwa. Ni ana enjoy yeye akidhani kwamba anakutengeneza kuwa mtu bora. Kwa kuna hiyo unyanyapaa. Jambo la pili lingine ni mashambulizi ya kisaikolojia. Unajua hiyo kuwa labeled, unajua kuhusianishwa na ukorofi, kuhusianishwa na nini, hiyo inasumbua sana. Ukikaa na watu hao ambao ni watu wazima kidogo ambao wameishi miaka hii, walikuwa wanapata taabu sana hata katika eneo la masuala ya kujenga mahusiano na ndoa. Na katika rasta ni kitu muhimu sana, inaheshimiwa sana kuwa na ndoa. Sasa miaka hiyo ya 70 kupata mke wa kumuoa ni unatuma mshenga akakuposee. Si haikuwa rahisi kumfuata mwanamke na kumwambia bwana mimi na mazingira sasa hivi ni rahisi kidogo kushinda ya zamani. Sasa nilikuwa nazungumza na mzee mmoja, yeye alipata shida kubwa sana kwenye anapomtuma mshenga akapose mahala fulani. Kwa hiyo bwana, mtu mwenyewe ndio anatetea huyu aoe kwetu sisi huyu, hawaangalii huyu mtu, sifa nyingine haziangaliwi zaidi ya muonekano wake. Kwanza nadhani kwa watu wengi hasa wa jamii ya Rastafari, uamuzi uliotoka huu kwa huo waraka wa kamishna wa elimu nchini ni uamuzi ambao wengi wanauona ni uamuzi wa busara kwa serikali kuufanya. Ni uamuzi ambao haupaswi kuzodolewa ama kupuuzwa. Ni hatua nzuri, ni hatua inayokuonyesha kwamba la wanasikia, si kwamba hawasikii, wanasikia na huenda wanaelewa. Lakini kwa jamii hiyo hiyo ya Rastafari inaona pia hii ni hatua moja kati ya hatua nyingine ambazo zinapaswa kufuatwa, kwa sababu hisia iliyopo kati ya jamii ya Rastafari ni kana kwamba licha ya kwamba katiba na sheria zinatambua hakuna raia wa daraja mbili, lakini Rastafari anajiona hivyo. Lakini hii sasa, hii hata tu japo uzuri wake wote na imesaidia na kuheshimu jamii ya Rastafari, lakini inatukumbusha sisi wakati wa ukoloni ambapo Mswahili alipaswa avae lebo yake. Ukienda Kenya kuna kitu kinaitwa kipande. Wakati wa mambo ya Mau Mau, Mswahili alikuwa anavalishwa lebo hapa, uvae kwamba we. Inatukumbusha wakati wa utawala wa Manazi Ujerumani, ambapo Wayahudi wa Ulaya wale hasa Ujerumani walikuwa wanapewa vitambulisho maalum kwamba mimi ni Myahudi. Sasa sisemi kwamba Tanzania watu wa rasta wanatreatiwa kama Mayahudi, hapana. Hakuna huo ukatili katika Tanzania wa kufananisha na utawala wa Manazi, hakuna. Ninachosema hiyo alama ya kwamba mimi ili kusoma ni mpaka niwe na karatasi inayosema mimi ni rasta. Imani ni mahusiano ya mtu na Mungu wake. Imani sio mahusiano ya mtu na serikali. Dini ndiyo inaweza kawa mahusiano ya watu na serikali, kwa sababu dini ni taasisi, mamlaka inayodhibiti watu. Imani ni mahusiano ya mtu na Mungu wake. Na ndio maana hakuna imani inayosajiliwa hata moja. Hata serikali inasajili dini, si imani. Kwa watu rasta wanaona pamoja na hatua hii, na tunaona wametuheshimu ndugu, na kwa kweli watu wengi wamefurahi. Mimi pia sijachukia, lakini bado tunaona kama la, bado sisi tunalazimika kuvaa lebo. Lakini tuna imani wataelewa, kwa sababu kwa maoni yangu mimi hakuna suluhu ya kudumu ya tatizo la rasta, kama rasta ni tatizo kwa serikali ambayo itatatuliwa kwa hostility ama violence, kwamba the final solution to the Rastafari problem cannot be solved violently or by hostility. Rasta ni watu wenye uelewa, wenye utimamu na ari kubwa na uelewa mkubwa sana, hasa wa mambo ya kiukombozi. Hata watu wa serikali kama wataona umuhimu wa kukaa nao mezani watakuwa fascinated, na baadhi yao tunakaa nao wanaona na kuheshimu huo uwezo wa watu rasta katika kujenga hoja juu ya masuala ya msingi kabisa. Jamii ya Rastafari kuna namna mbili inayolitizama jambo hili.
Kwanza ni makosa kulichukulia kana kwamba hili jambo au hichi kitu au mmea umebuniwa ama umevumbuliwa na watu rasta. Umekuwepo since time immemorial. Si mtu rasta aliyekuja na hili jambo. Lakini sheria ya kuukataza si sheria ya utashi wa Watanzania, ni sheria iliyotokana na urithi wa wakoloni. Huo ndio ukweli nazungumza hapa. Na sheria za ukoloni msingi wake hasa ilikuwa ni jambo la biashara za kimataifa zaidi kuliko maadili wala afya. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kwa jamii ya Rasta ina namna mbili. Kuna jambo la kiimani hapo, lakini kuna jambo la kisayansi. Imani na sayansi huwa havikai kapu moja, lakini Rasta anaheshimu vyote viwili. Kwa maana kiimani katika jamii ya Rastafari ni sehemu katika eneo la tafakuri, watu wanaitumia kama sehemu ya tafakuri, meditation, katika ibada zao. Na matumizi, tunazungumza matumizi, hatuzungumzi kuvuta. Kuvuta ni moja tu kati ya matumizi, lakini katika sayansi ni dawa. Dawa nazungumza sasa, hii ni mtajaribu kutafuta hata wao ambao wana taaluma na mambo ya sayansi wakuambieni ni dawa. Imeshathibitika mara kadhaa, hasa magonjwa ambayo ni ya kawaida. Mimi si tabibu, lakini nitazungumza magonjwa kama glaucoma, yana mambo ya masuala ya macho haya. Imethibitika katika sayansi hiyo mmea ambao ni dawa ama ni cannabis sativa kwa jina la kisayansi unashughulika vizuri sana katika eneo la glaucoma, lakini pia mambo ya sikio na vitu kama vingine. Hilo eneo la sayansi sasa, hii sayansi ya afya. Lakini pia ni chakula, kwa maana imetumika kama ilivyokuwa kwa miaka mingi, for generations imetumika kama inavyotumika mchicha, cabbage, sukuma wiki na mboga ya majani yoyote, imekuwa ikitumika hivyo bila mtu kuuliza wala mtu kushtakiwa, mpaka sheria ilipokuja kutungwa na wakoloni na ikarithiwa hivyo. Nyuma yake sasa serikali ya kikoloni iliweka kama sehemu ya udhibiti wa biashara kubwa hasa ya zao la tumbaku na hayo mambo ya opium yanayotengeneza hizi dawa za kulevya kama cocaine, lakini hata dawa za hospitali, kwa sababu hiyo opium haitengenezi dawa za kulevya, inatengeneza hata hizi dawa kwa ajili ya nusu kaputi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii sheria ilitokana na msingi wake sasa ni lobbying ya multinational companies, hizo Marlboro na nini. Kuna records za hivyo vitu katika sources mbalimbali. Kama mwanajamii wa Rastafari, mimi sina wito mkubwa sana zaidi ya kutoa hakika ya kwamba hakuna namna katika Tanzania au katika ulimwengu ambapo habari ya Rasta iliyoanza na mapito yake hayo yote itakoma ama itakufa. Jambo la msingi ambalo umma wa Tanzania unaweza kulifanya ni kufungua sikio la kusikiliza ili ielewe. Hatubishani kupishana fikra, na tunakubali kupishana fikra hizo hizo, lakini kuziba sikio na ukatili na unyanyapaa haitasaidia. Dhana ya unyanyapaa na hizo changamoto zote inatokana zaidi na tabaka tawala, si wananchi wa kawaida. Sisi tunaishi kwenye, sisi tuna wazazi wetu, tuna kaka na ndugu zetu, si ndio? Tunasalimiana nao, tunaishi nao, hatubaguliwi katika familia zetu katika kiwango hicho. Wanaweza wakatushangaa, lakini kwa sababu hizo za fikra za tabaka tawala. Kwa hiyo sasa tabaka tawala lianze kuona ya kwamba ujio wa Rastafari una cha kuipa Afrika zaidi kuliko cha kuinyima. Fikra ya ujio wa Rastafari ni fikra ya ukombozi. Unapozungumza ukombozi wa watu, total emancipation, total liberation, Rastafari anatosha katika maeneo hayo yote na ana utayari wa kushare na wengine. Kwa hiyo watakavyoikaribisha Rasta ina cha kuwasaidia, hata kama sio katika material things, hata katika ideas. Watu wameimba amani na upendo, wameisha amani na upendo, bado una shida nao miaka zaidi ya 30 40. Why so? Rasta katika Tanzania si sehemu katika makampuni ambayo yameiba madini ya nchi hii, si sehemu katika makampuni yaliyoiba rasilimali za wanyamapori na ujangili. Si Rasta. Rasta katika jamii ya Tanzania si watu waliopora ardhi katika jamii ya Tanzania. Kwa nini achukuliwe kama adui? Rasta akienda katika shule akifundishwa 1 jumlisha 1 jibu lake ni 2 katika nadharia ya sayansi, na Rasta anajua hivyo na mitihani anafaulu. Kwa nini Rasta awe adui? Kwa hiyo ni jambo la kutwist mtazamo wao. Kwa jamii ya Rastafari, wito wangu ni ule tu ya kwamba kama ilivyozungumzwa ya kwamba mwanzo ilikuwa nafsi ya mtu mweusi, lakini sasa hata nchi yote na vilindi vya bahari.
Huu ni wito wa mtu aliyesimama katika vilima vya St. Helena kule Jamaica, akalia ya kwamba Mungu wa Afrika atapatikana kupitia mfalme wa Afrika aliyetawazwa, na kwa kupitia Afrika mtamuona Mungu wenu na ukombozi wenu utakapofika. Ilivuka mipaka ya bahari na ipo hapa leo. Kwa hiyo watu rasta wote hawana cha kupoteza, hawana cha kuonea haya. Wakiishika njia, alama ni moja tu, dira ni moja, ukombozi wa Afrika. Na wasisahau Waafrika ni wengi kushinda jamii ya Rastafari. Kwa hiyo hawana budi kusemezana na kushikamana na ndugu zao, kaka na dada zao wasio watu wa jamii ya Rastafari kuelekea ukombozi wa Afrika. Huo ndio wito wangu.